Ndio maana pamoja na kwamba wote tumeokoka, lakini wote tuna mtazamo tofauti juu ya Mungu. Ndio maana kuna vitu wewe huwezi kufanya, lakini kuna mwenzako anavifanya, na wote mmeokoka. Kawatafute watu ambao waliwahi kumexperience Mungu kwenye maisha yao, alafu ikafika sehemu wakamwacha Mungu. Angalia maisha yao yalivyo. Maana yake ni nini? Ule udongo umekauka, na umekauka ukiwa kwenye shape mbaya. Mfinyanzi akiuchukua ule udongo, baada ya kuweka maji, kitu cha kwanza ambacho anakifanya, anauchukua ule udongo alafu anauweka kwenye lile tairi, anaanza kuzungusha lile tairi. Akianza kuzungusha lile tairi, automatically ule udongo unaanza kuzunguka. Hakuna kipindi kigumu cha udongo kama kipindi kinazunguka. Ukiuliza udongo, utakwambia sina focus. Ni kipindi ambacho hauelewi chochote kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini jambo moja zuri, pamoja na kwamba unazunguka, lakini uko kwenye mikono ya mfinyanzi. Na nataka uanze kuelewa, ninapozungumza kwa habari ya mfinyanzi, ninazungumza kwa habari ya Mungu. Ninapozungumza kwa habari ya udongo, ninazungumza kwa habari yako wewe. Ninapozungumza kwa habari ya tairi au gurudumu, ninazungumza kwa habari ya kanisa. Kuna kizazi ambacho Mungu anakitamani, na kabla hajaachilia huo utukufu kwenye hicho kizazi, ni lazima washepu hao watu. Ndio maana wakati mwingine unaweza kujiuliza, mbona safari yangu kufika kwenye ndoa ni ngumu kuliko ya mwenzangu? Ni kwa sababu ndoa yako ni tofauti na ya mwenzako. Kuna kitu ambacho Mungu anakitafuta. Kuna mfano wa ndoa ambao Mungu anautafuta. Mungu ana picha ya chombo ndani yake. Kwa hiyo anaendelea kuzungusha. Akizungusha akikuta kuna jiwe, analitoa hilo jiwe. It is very painful. Very painful. Kipindi ambacho unajiona uko tayari, alafu Mungu anakuona bado haujakamilika. Maajabu yanayotokea kwenye makanisa sasa hivi, ukiona ka kijana kadogo kanaongea na mbaba na mama, mbaba amepiga magoti, kijana amesimama kama yeye ni mfalme. Usifikiri hana wito, ila alikimbia kwenye mikono ya mfinyanzi. Kuna tabia bado hazikung'oka, akaamua kuchomoka, akaenda jinsi alivyo. Matokeo yake yanaanza kuwa halisi. Yeyote ambaye unamwadmire na anakuwa kwako kama role model, ukikaa naye ukamuuliza, anakaa historia. Kuna wakati alitamani kuchomoka wakati anatengenezwa, lakini aliamua kuvumilia, na kwa sababu alivumilia, Mungu akakamilisha, akatoa chombo chema. Kuna namna Mungu anatengeneza hiyo tabia yako, na hicho chombo, hilo gurudumu linazidi kuzunguka. Kwa level ambayo tunaenda, nikitafakariji hivi vitu, moyo wangu huwa unajaa machozi. Mungu akikuangalia hivi anataka kukupa mtumishi mkubwa sana. Anasema kwa level hii ya wivu, huyu ataenda kuharibu kanisa. Zungusha tairi. Zungusha tairi. Unashangaa una break up kwenye mahusiano. Jamaa anakuambia nimekushindwa kwa sababu una wivu. Unaondoka unaingia mahusiano ya pili. Jamaa anasema mimi nakupenda sana, lakini sikuwezi kwa sababu ya wivu. Unajiuliza kuna spiritual husband? Hakuna spiritual husband. Kuna namna Mungu anatengeneza, na hicho chombo, hilo gurudumu linazidi kuzunguka. Kuna kizazi ambacho Mungu anakitamani kwenye engo zote kwenye maisha, lakini Mungu anatamani kizazi ambacho sio tu kitatembea na nguvu za Mungu, lakini kizazi kitakachotembea na tabia za kimungu. Na ili hizi tabia ziweze kupatikanika, ni lazima ziwekwe kwenye tairi. Unaweza kuachishwa kazi ukiwa na Mungu. Unaweza kuvunjwa mahusiano ukiwa na Mungu. Mtu anaweza kuumwa akiwa na Mungu. Ila kuna tofauti moja. Kuna tofauti ya chombo kuvunjika kikiwa mikononi mwa mfinyanzi na chombo kuharibika pembeni ya mikono ya mfinyanzi. Yeremia alipoangalia akaona hichi chombo kimeharibika. Ninaamini ndani yake alikuwa na wasiwasi, nini ambacho kitatokea? Biblia inasema alivyozidi kuangalia, yule mfinyanzi hakutupa kile chombo, akatengeneza chombo kingine kupitia huo huo udongo. Akatengeneza chombo kingine kupitia huo huo udongo. Nilivyosoma hilo eneo nikashangaa sana. Chochote kikiharibika ukiwa kwenye mikono ya Mungu, kuwa na uhakika Mungu anafungua jambo jingine, na hilo jambo jingine huwa linakuwa bora kuliko lile la kwanza.